Lakini tusifike huko. Tuna shida hivi sasa ya milioni 5 tu. Milioni 5 ndio hitaji langu kwenu nyinyi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie vitokee vidume vitano, majabari watano ndani ya msikiti huu, watakuhakikisha kwamba ile madrasa pale inamalizika. Na inshallah kwa uwezo wa Allah inawezekana. Tusemeni inshallah. Inawezekana, inawezekana. Allah ajalie vitoke vidume vitano ndani ya msikiti huu leo hii wa kuimaliza milioni 5, ambapo kwa hesabu zetu nyepesi kila kidume kinatakiwa kitoe milioni 1. Kwa hiyo inshallah yule ambaye yuko tayari, kidume ambacho kimejiandaa, basi kwa uwezo wa Allah na kiomba kidume hicho kisimame. Simama mwanamume mmoja jabbar wa kutoa milioni 1. Asimame, simama mwanamume mmoja. Allahu akbar, takbir! Takbir! Kidume hicho hapo. Minal mu'minina rijal, ndio vitu kama hivi. Tumepata kidume kimoja alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amnyoshee katika mambo yake. Kwa macho ya kawaida ukitizama tuko naye msikitini huwezi kutegemea. Hutegemei kabisa, lakini Allah amempa taufiki katika moyo wake, kasimama yeye. Sasa inshallah mwingine tumebakisha milioni 4, naomba kidume chengine, jabari mwingine milioni 1 kama alivyojitolea mwenzetu. Mwenzetu amejitolea milioni 1, tunaomba basi atokee kidume chengine inshallah Mwenyezi Mungu kinachompa taufiki atuletee milioni 1. Shekhe furaha alionayo anatetemeka. Nafikiri kama unataka kuongeza ruhusa, albabu maftuh jamani, mlango uko wazi. Tutafuteni basi angalau atokee mwingine wa kutoa milioni nyingine. Twendeni taratibu, milioni 5 inapatikana kama mmoja ndani ya dakika chache katokea, itashindikana hizo nyingine. Allahu Akbar, ana furaha mpaka ajui aongee nini.
Hapana.
Na
Mimi mfukoni mwangu hata 200 ya njugu si.
Nimeomba milioni 1, umesimama mbio niambia huna shekhe.
Mimi nilikuwa nasinzia tu shehe, yule panga nakaligusa hivi, mimi nilikuwa nikafikiri niliposikia mtu asimame nikajua shehe umetuambia tusimame.
Allahu Akbar. Subhanallah. Ulikuwa unasinzia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu mtihani, huu mtihani. Sasa sidhani, sijui kitatokea nini, kwa sababu nahisi kama watu walikuwa na mioyo.